Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martine Shigela amewaelekeza kusiwepo urasimu katika zoezi la kugawa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani humo, akiwataka wakuu wa wilaya kusimamia zoezi hilo kwa uangalifu. Akiongea na wafanyabiashara hao Januari 10 kwenye ziara yake ya siku moja katika halmashauri ya wilaya na mji wa Handeni, amesema kuwa wafanyabiashara hao wapewe vitambulisho bila kuwekewa masharti magumu.
Nimeelekeza isiwe kikwazo kwa wajasiriamali kupewa vitambulisho. Wapewe vitambulisho, mtakwenda kukamilisha hizo nyaraka, mtakuja kuziwasilisha kwa watendaji wetu. Anashindwa kupata barua na hana kadi ya mpiga kura, hana kitambulisho cha uraia. Sasa isiwe kigezo cha kumnyima kitambulisho cha mjasiriamali. Tuondoe huu rasimu ambao baadhi yetu kwa tunashindwa kupata vitambulisho kwa sababu ya usumbufu.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema wafanyabiashara hao ambao watakosa vitambulisho wasiwe na wasiwasi, kwani vitaletwa vingine.
Wafanyabiashara wadogo wadogo Handeni wameitikia vizuri sana. Ndani ya hizi siku mbili tumemaliza vitambulisho vyote vile 4000 katika halmashauri zote zile mbili, na tutaorodhesha majina ya wale wengine ambao watakuwa wamekosa vitambulisho ili tumeweza kupeleka taarifa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amwombe Mheshimiwa Rais kupata vitambulisho vingine tena. Kwa hiyo wamefurahi sana na tunaendelea kutoa vitambulisho hivi kwa wajasiriamali wadogo wadogo katika wilaya yetu ya Handeni.
Wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya na mji wa Handeni wamewataka wananchi kuchangamkia fursa hiyo iliyotolewa na Rais kwa kujitokeza kwa wingi kulipia vitambulisho hivyo.
Kwamba usafi humu ndani ya soko utakuwa ni wafanyabiashara wenyewe watajiwekea utaratibu. Wakishamaliza usafi, wakishafagia maeneo yao ya njia, wachukue ule usafi wapeleke jalalani. Gari la halmashauri lije litoe ipeleke jalalani. Lakini pia ulinzi, uongozi wa soko kwa ushirikiano na wafanyabiashara wajiorganize, waone wanafanyaje kulinda mali zao ndani ya soko.
Handeni magulio yapo kila mahali, kila siku kuna gulio. Sasa unafuu unaopata ni kwamba ukishalipa ile 20,000 hautalipa tena ushuru wa soko, ushuru wa gulio. Kwa mfano akilipa shilingi 200 kwa siku, kwa mwaka analipa shilingi 73,000. Sasa ukilipa 20,000 tu, maana yake ni kwamba wewe utauza kwenye hilo soko mwaka mzima bila kulipa chochote.
Mfanyabiashara wa machinga ambaye huzunguka katika wilaya zote za mkoa wa Tanga, Amani Mhavile, amesema kitambulisho kitamsaidia kwani awali alikuwa akinyanyaswa.
Tajiri wako, kwa tumechukua majina ya wale wenye maduka ndio tunaowasajili.
Nimefurahi kupata kitambulisho hiki kwa sababu huwa tulikuwa tunanyanyasika sana mitaani tukizunguka, mara sehemu kama hizi haziruhusiwi kufanya biashara, lakini kwa sababu tumepata fursa hii najua tutafanya biashara kwa amani.
Kwa hata kama kesho akija yule tajiri atakuta kitambulisho chenye jina lake, na utaratibu kukamilisha usajili kama ulivyosema mkuu wa mkoa ulivyoagiza utaendelea kuanza kukamilishwa ili yule mwenye duka mwenyewe halisi ndio awe na.
Ni hitimisho la mkuu wa mkoa wa Tanga katika kugawa vitambulisho ambapo ametoa siku mbili kuhakikisha zoezi hilo linahitimishwa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.